Hii shule, wazazi wetu, hii shule hatufundishe tu taaluma, tunatumia ile mbinu ya 3H. Maana yake kichwa, which is head, moyo, which is the heart, and then the hands. Maana yake tunafundisha taaluma, tunafundisha maadili mwema, alafu tunafundisha pia ya kutumia mikono yetu. Ni hiyo maana ya elimu ya OLA. Kwa hiyo hawa watoto mmeiona, baada ya mitihani tuna muda kujifunza kazi ya mikono. So tunasema sana asante hawa vijana, kwa kweli hawajatupatia matatizo yoyote. Wametulia, wamefanya kila kitu vizuri. Kama mtoto anapita OLA, matokeo sio ya mwalimu, matokeo ni ya mtoto mwenyewe. Kama mtoto anapata A, maana yake hii A ni ya mtoto mwenyewe. Hatuingie kufundisha watoto kipindi cha mitihani, hamna hiyo OLA. Kama mtoto anapata A, maana yake mtoto anaweza kukwenda popote na kudefend, kujitegemea mwenyewe. So kwa leo, kwa namna pekee nataka kusema asante kubwa sana kwa wafanyakazi. Kwa kweli ushirikiano ni mkubwa mno. Ushirikiano, hatuna matatizo ya ushirikiano. Kila mmoja wanashirika vizuri kwenye hii shule. Kwa hiyo namna ya pekee nasema asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Kwa kweli walimu wanakaa hata mpaka usiku saa 5 na wanafunzi wamejitolea kabisa kufundisha hawa watoto hata usiku, hata asubuhi mapema saa 1 tunaanza darasa kwetu hapa. Kwa hiyo tunasema asanteni sana kwa kila kitu. Ni Mungu anawabariki. Kuna board member, board yetu pia wako sambamba na sisi hapa, wako kila kitu wako. So asanteni, hata kipindi tunaenda what is the name? Serengeti wako nasi. Kwa hiyo leo tunasema tunawatuma wawe mabalozi kwa OLA. Msiende sehemu na kuanza kuiba mitihani, hamna. Tumewaelewa vizuri. Ninyi mlisema tumewapika, mmepikwa. Ndio hapana? Tumewapika, mmepikwa. Isn't it? Ah? Kwa hiyo wawe balozi mwema hapa. Msisahau yale tumewafundisha kabisa. Sawa? Msiende na kuingia kwenye vikundi mbalimbali vibaya. Sawa? Tumeelewana? You go to secondary school, fuata ile anayekuleta pale. Tumeelewana? So don't go there and disgrace us. I know you are all very fine. So we wish you all the best. Dunia sasa ni bovu. Msiingie kwenye hii ubovu. Hamna.
Kwa wazazi ambao wamewalea watoto vizuri, wamewafikisha hapa walipo. Pia ni jambo jema kwa hawa watoto kuhitimu darasa la saba. Pongezi zangu zingine ziwafikie walimu. Walimu wa OLA nimeambiwa ni walimu ambao wanajituma sana, wanafanya kazi zao kwa weledi. Pia wanahusika katika kuwapikia, kuwasimamia na kila kitu.
Hivyo wanastahili pongezi kubwa sana kutoka kwetu na kwa wazazi. Neno langu kuu kwa wahitimu, mkaendelee kuwa mabalozi wazuri wa OLA. Yale yote mliyofundishwa katika shule hii msiache hapa hapa, ila mwende nayo, mkawe mabalozi, mkawe viongozi wazuri, mkawe watoto wazuri huko mwendako. Tunajua dunia sasa hivi ina changamoto nyingi sana, imejaa na watu wabaya, lakini nyie mnaweza kuwa watoto wazuri kati ya wale wabaya, ili mkawe mfano mzuri kabisa katika jamii yetu. Mkazingatie masomo yenu, natumai mtafaulu vizuri, na huko mwendako katika elimu yenu ya sekondari mkatie bidii kama mlivyokuwa mnafanya hapa, ili muendelee kumaliza sekondari vizuri, mfike elimu ya juu, muweze kuwa na mchango katika taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nawatakia kila la heri katika steji zinazofuata, na Mungu awatangulie, awaongoze kwa kila hatua.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Historia fupi ya shule yetu. Shule ya awali na msingi OLA ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza Our Lady of Apostles, yaani mama yetu wa mitume. Shule hii ilianzishwa mnamo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2013 na masista wa misionari wa shirika la mama yetu wa mitume OLA, wanaofanya utume wao katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania. Wakati wa kuanzishwa kwake, shule hii ilikuwa na idadi ya wanafunzi 50 kwa ngazi ya awali pekee, walimu watano akiwemo mwalimu mkuu mwanzilishi Sister Rita Dong ambaye kwa sasa anafanya utume wake katika shule ya sekondari ya wasichana Mlali iliyoko mkoani Dodoma. Hadi sasa shule yetu ina jumla ya wanafunzi 334, kati yao wavulana ni 166 na wasichana ni 168. Pia ina jumla ya wafanyakazi 39, miongoni mwao walimu ni 17, wafanyakazi wasio walimu 20 na masista wawili. Kundi hili lote linaongozwa na mwalimu mkuu wa sasa Sister Comfort Yawa Amego. Kwa upande mwingine, wanafunzi tunaowaaga leo walianza safari yao ya elimu ya msingi, yaani darasa la kwanza mnamo mwaka 2018. Jumla yao walikuwa 51. Miongoni mwao wavulana walikuwa 26 na wasichana walikuwa 25. Hii leo wamehitimu wanafunzi 27 pekee. Miongoni mwao wavulana ni 17 na wasichana ni 10. Tuna imani kubwa wanafunzi hawa watafaulu vizuri katika mitihani yao ya kitaifa waliofanya siku chache zilizopita. Sambamba na hawa, pia tunao wanafunzi wanaohitimu elimu ya awali hii leo. Wako tayari kuanza masomo yao ya shule ya msingi mwaka ujao wa masomo 2025. Hii ni baada ya kukidhi vigezo stahiki, ikiwa ni pamoja na kumudu stadi za KK pamoja na kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza. Wanafunzi hawa wapo jumla yao 51, ambapo idadi ya wavulana ni 24 na wasichana ni 27. Tunawashukuru sana walimu walioshiriki kuandaa watoto hawa hadi leo hii wanapoifikia hatua hii muhimu katika maisha yao. Mafanikio kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu tangu kuanzishwa kwake imekuwa ikifanya vizuri sana kitaaluma, hususani katika mitihani ya taifa yaani PLSE ndani na nje ya mkoa wetu wa Shinyanga. Mathalan, ufaulu wa shule katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita ni kama ifuatavyo. Mwaka 2021 shule ilipata wastani wa 227, ambapo wanafunzi waliopata daraja A walikuwa ni 10, daraja B ni 22, daraja C alikuwa ni mwanafunzi mmoja. Jumla yao walikuwa ni wanafunzi 35. Hilo lilikuwa ni darasa la kwanza kumaliza darasa la saba na matokeo yao yalikuwa ni kama hivyo. Mwaka uliofuatia 2022 shule ilipata wastani wa 256 ambalo ni daraja A.
Miongoni mwao wanafunzi 17 kati ya 21 walipata daraja A, ambapo pia wanafunzi 4 kati ya 21 walipata alama B. Hapakuwepo na daraja C, D wala E. Mwaka jana 2023 kulikuwa na wanafunzi 26 waliofanya mtihani wa taifa. Miongoni mwao wanafunzi 23 kati ya 26 walipata daraja A na wanafunzi watatu peke yake walipata daraja B. Hapakuwepo na C wala D wala E, na walipata wastani wa 261. Haya ni mafanikio makubwa kwa shule yetu, kwani ufaulu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka, tena kwa kiwango kikubwa. Jambo hili linaendelea kututia nguvu ya kuendelea kutamani kufanya vizuri zaidi ili kuifanya shule hii iwe miongoni mwa shule bora zaidi katika nchi yetu, hususani katika kuzalisha watoto wenye nidhamu bora, taaluma bora na wenye uwezo wa kusimama kikamilifu kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha. Nadhani tumeshuhudia wenyewe. Pili, katika kipindi cha miaka mitatu pekee, shule imefanikiwa kutoa wanafunzi bora 21 waliochaguliwa kujiunga na shule maalum kitaifa katika mikoa mbalimbali nchini, zikiwemo shule za wanafunzi wenye vipaji maalum, shule za ufundi pamoja na shule za bweni kitaifa, jambo linaloendelea kutupa nguvu na morali ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Tatu, shule yetu imefanikiwa kuwajengea uwezo wanafunzi wote kufanya vizuri katika nyanja mbalimbali kama vile kazi za mikono, maadili mema, michezo, sanaa, burudani na utamaduni. Lengo kubwa la kufanya haya yote ni kuweza kuwasaidia kuibua na kutambua vipaji vyao ili waweze kujitambua na kuendeleza ndoto zao hapo baadaye, na pia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili sasa na hapo baadaye watakapokuwa wakubwa. Kimaadili. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na maadili, swala la maadili kwa wanafunzi wetu ni kipaumbele cha shule yetu. Shule imekuwa mstari wa mbele katika kuwajengea watoto maadili bora yanayoendana na mila na desturi za nchi yetu na Kiafrika kwa ujumla. Tumekuwa tukishirikiana na wazazi kwa ukaribu katika kuhakikisha watoto wanaishi kwa kufuata misingi ya maadili mema na ya kumpendeza Mungu na wanadamu wawapo shuleni na wanapokuwa majumbani mwao. Lengo kuu ni kuhakikisha wanafunzi wetu pindi wamalizapo masomo yao hapa wakawe raia wema katika ulimwengu huu unaokabiliwa na changamoto ya mmomonyoko mkubwa wa maadili. Miundombinu. Shule yetu inayo miundombinu ya kutosha pamoja na vifaa vya kumwezesha mwanafunzi kujifunza kwa vitendo. Mfano, tunayo madarasa ya kutosha, maktaba ya kisasa, maabara ya kisayansi, chumba maalum cha sanaa, viwanja vya michezo pamoja na chumba maalum cha kompyuta. Miundombinu hii inatusaidia sana kutekeleza sera ya elimu kwa vitendo kwa kuwawezesha wanafunzi kuwa na umahiri unaokusudiwa katika kila somo. Kijamii. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa na mahusiano mazuri na jamii inayotuzunguka. Tumekuwa tukishirikiana na shule zote zilizopo ndani ya kata yetu katika kutatua changamoto ndogo ndogo zinazotukabili. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana nao katika mitihani ya upimaji inayofanyika katika kata kwa lengo la kuongeza ufaulu wa wanafunzi ndani ya kata yetu. Sala hii imeandaliwa na jumuiya ya Ola English Medium Pre and Primary School na kusoma kwako nami Yohana Thomas Shija, mwalimu mkuu msaidizi.
Tuko hapa mbele yenu kuelimisha au kuelekeza juu ya kutengeneza mafuta ya kupaka yenye tiba ndani yake. Kwanza, katika utengenezaji wetu tuna vitu mbalimbali ambavyo vinahitajika. Tukianza na malighafi. Malighafi ya kwanza ni microwax ambacho ni kiini cha kugandisha mafuta yetu. Lakini pia kifaa cha pili ni white oil. Ya tatu ni mawese ambayo ndio kiini cha tiba yetu katika mafuta yetu. Malighafi ya nne ni perfume na malighafi ya tano ni glycerin. Tukianza katika vifaa vya kutengenezea, kifaa cha kwanza ni sufuria au karai. Kifaa cha pili ni jiko.
Kwa sisi tunatumia jiko la gesi. Endapo utakuwa na jiko la gesi, unaweza kutumia jiko la kuni au la mkaa. Kifaa cha tatu itahitajika kuwa na vifungashio. Kifaa cha nne kipimio. Kifaa cha tano kijiti. Na kifaa cha sita ni kiberiti. Twende katika hatua za utengenezaji wetu. Hatua ya kwanza, utaweka Microwax robo kilo katika sufuria ambayo ilikuwa jikoni. Kwa sisi tayari tumeshaweka na Microwax yetu inaendelea kuyeyuka. Kwa hiyo utasubiri. Baada hapo utashusha sufuria lako kisha utaweka katika sehemu kama hii. Kisha utapima robo lita ya white oil kisha utaweka katika mawese. Na white oil ni hii hapo.
Kwanza naomba dua, oh dua, mibaraka uimwage kama mvua.
Kisha baada hapo koroga kama tunavyoona wote. Kitu cha muhimu katika kutengeneza mafuta yetu ni vipimo. Itakubidi vipimo vyako viwe sahihi. Baada hapo utapima mawese robo lita kisha utaweka katika mchanganyiko wako wa Microwax na white oil kama tunavyoona. Na mawese faida yake ni tiba katika ngozi yetu. Kwa hiyo hii ndio kiini cha tiba katika mafuta yetu. Kisha utakoroga. Na ukiwa unakoroga utahakikisha kwamba mchanganyiko wako unakorogeka vizuri. Kisha baada hapo utasubiri kidogo mchanganyiko wako upoe au uwe vuguvugu. Baada hapo utapima mili 25 ya glycerin kisha utaweka katika mchanganyiko wako na kisha ukoroge. Pia kumbuka kwamba kipimo chako ndio uzuri wa mafuta yako. Unaweza kuona kipimo chetu hiki ni mili 10, kwa hiyo itatubidi tupime hadi kamilike mili 25. Na glycerin hii itatusaidia katika kuifanya ngozi kuwa nyororo, lakini pia kutokupauka mapema. Kisha baada hapo utakoroga ili mchanganyiko wako ukorogeke vizuri. Kisha baada hapo utapima mili 25 ya perfume kisha utaweka katika mchanganyiko wako na uendelee kukoroga. Katika perfume itategemea na perfume unayoipenda. Kama tunavyoona. Kisha utakoroga. Itakubidi ukoroge vizuri. Kisha baada hapo mafuta yetu yatakuwa tayari. Kwa hiyo utamimina katika vifungashio vyako na usubiri kwa muda dakika 30 ili agande vizuri.
Japo masikini, Mungu Baba, nione na mimi
Na vifungashio vyetu ni kama hivi hapo.
Sijui muda wala saa, nishadhalilika vya kutosha, sijui na nusu
Hawa ni wajasiriamali wa hapa hapa Ora.
nipate vyangu mimi. Ee Mungu Baba, nibariki na mimi, waache kuniita chawa, wanite bosi hapa mjini. Na dua zangu naomba zijibiwe, amina, amina. Nikikosa renji Baba nibariki hata Karina, Karina. Niko single mwaka wa tatu hata mpenzi sina, mi sina. Nibariki pesa Baba nimilikiwe ni majina. Nami nitambe, niringe, nitambe, nami niringe, nitambe, niringe, nami nitambe.
Baada ya dakika 30 mafuta yetu yatakuwa kama hivi. Na baada ya kufungwa mafuta yetu yatakuwa kama hivi. Haya mafuta yanatumika katika tiba mbalimbali za ngozi, pia yana harufu nzuri, ukipaka huwezi kupauka mapema. Pia hapa shuleni hatutengenezi mafuta tu, tunatengeneza pia sabuni za miche, sabuni za asali za kuogea pamoja na sabuni ya mchele ya kuogea. Pia tunatengeneza sabuni za maji. Kama unahitaji kujifunza zaidi, tunapatikana hapa hapa shuleni masaa 24. Karibuni.